Si sura mbaya ndani ya Momo Studio, na bila shaka leo hii nimekuletea kipindi chako ukipendacho cha Gumzo Mtaani. Ndani ya studio kama kawa niko na Neo Girl. Vipi mrembo?
Poa.
Hebu tuelezee siku imekuwaje? Wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa poa, imekuwa fine.
Weekend? Aha.
Aha.
Wa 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 wa. Weekend yako imekuwa poa?
Kabisa.
Ni kutembea tembea ama ni kukaa ndani ya nyumba kwa sababu ya corona?
Hapana. Quarantine.
Quarantine na kusanitize.
Yes, quarantine with us na kusanitize.
Oh, mazee, kwanza sasa hivi tumekosea sana, tunagoteana, tunaambia hakuna kugoteana kwa sababu ya corona.
Aha. Mhm.
Okay, basi leo hii tunataka tuzungumze kuhusu wasichana na sponye, yani sponsory.
Ehe.
Wewe ni msichana, uko na sponsor?
Mimi ni msichana. Hapana.
Okay, suala hili limekuwa ni donda sugu ulimwenguni, sio nchini Kenya bali ni ulimwenguni.
Mhm. Mhm.
Leo hii nimepata nafasi, nataka nizungumze na msichana ambaye atatuelezea ni kwa nini wasichana wengi wanapenda sponye.
Sponye.
Sponsory.
With the sponsor thing, I can't say wasichana wanaipenda. Mi naona ni tamaa.
Ah, ah, no. Wasichana wanapenda.
Naona ni tamaa.
Ah, no.
Okay, sasa tuweke wanapenda.
Wasichana wengi wanapenda, asilimia kubwa.
Aha. Okay.
Imekuwa ni pesa ama ni mapenzi?
Mhm. Mhm.
Aha, tuende, ni pesa.
Ni pesa. Mhm.
Kwa hivyo pesa ni mafi ya shetani, lakini inajenga kanisa. Aha.
Lakini si pesa pekee bali pia kuna mapenzi.
Ah, ah, no.
Kwa wale kuna mapenzi.
Sikiza, unapata mtu ako na 50 years, you are 22.
Ehe. Mhm. Yeah.
Utapendaje mtu mwenye 50 na uache mtu mwenye 20?
Love was created by God. It don't choose whether someone is old or
Mfano, tuende katika Biblia, Adam and Eve.
Uh-huh.
Let us assume kwa nini Adam hakuwa 60 na Eve alikuwa 20?
Uh-huh. Mhm.
Kwa hivyo Mungu aliangalia ile age bracket.
Mhm.
Maybe Adam alikuwa ni 26, Eve alikuwa ni 23, at least a difference of 7 years.
Mhm.
But here is a situation whereby mtu ako na sponsor, wewe uko 19, mimi niko na 60.
Mhm.
Na huyu mzae pia ako na mtoto ako na 19 years. Wewe hauoni kama hapo kuna shida?
Mhm.
Yeah.
Hapo kuna shida.
Yes.
Eh, hapo kuna shida.
And why do ladies love this thing? Huh?
Whew. Okay, with me personally, kila mtu ako na different zake.
Uh-huh. Uh-huh. Kila mtu ako na choice.
With me personally, I see the main thing, the core thing here ni tamaa, ni pesa, ni mali.
Uh-huh. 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 Ni tamaa, ni mali.
Because I hear sponsor wengi sana wako na mali.
Wako na mali.
Eh, ni wengi wako na mali.
Uh-huh.
Sasa ladies get lured easily because of, yeah, wealth, yeah, material thing.
Okay. Material thing, wealth. Mtu anataka Prado, Lamborghini, anataka Lexus, anataka okay, magari kubwa kubwa na lifestyle ile hajafikia.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Okay. Tukiangalia wale wasichana wameathirika ni wale wasichana maybe wana wako university.
Mhm.
So mtu anaposoma anastahili kuwa mjanja ama anastahili kuwa mjinga ama anastahili kuwa na hekima?
Lazima tukue wajanja na pia tukue na hekima.
Na hekima.
Yeah.
Hawa wasichana wamesoma, wako na kila kitu, lakini hawana pesa.
Aha. Mhm. Mhm.
Ni lazima watafute tu sponsor. Ni nini wanaweza fanya? Ni nini wanaweza fanya ili wasianguke katika mtego huu wa kuwa na sponsor?
Okay.
Huh?
It's not a must for a person to have a sponsor.
Uh-huh.
For her, for life yake ikuwe poa.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. Me as a lady I can work. Me as a lady naweza hustle.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna kazi mtaani, kuna talent.
Uh-huh. Uh-huh. Kuna talent.
Yeah. Yeah.
Uh-huh.
Kuna ma actors, kuna ma waimbaji, kuna, yeah, creativity.
Uh-huh. Kuna. Yani creativity economy.
I can just get something, kitu ya mkono, kazi ya mkono yenye ulibarikiwa na Mungu.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, I can do it and I can earn with it.
But do you think wasichana wengi wanaweza elewa jinsi ambavyo unavyoelewa?
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa sababu assume that mimi tuko kole moja, mimi ni msichana, natoka katika familia ya kifahari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Just imagine mimi nakuja na Mercedes Benz, wewe unakuja na floaters kwa class, you have nothing.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then all of a sudden ukiwa unatembea ukaona sponsor, na sponsor ameamua kukupatia Mercedes Benz ili na wewe ukienda, yule alikuwa anakuja na Mercedes Benz, hata wewe uko na Mercedes Benz, unaweza kataa kweli?
Mhm. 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 Hmm.
Yes.
Ah, ah.
Some deny it.
Ah, no.
Some deny it.
No. Women with money.
Yes.
Ladies with money.
Ladies, some ladies deny it. And I stand to my words.
Ah, no.
Some ladies deny this.
No, unless no.
Believe me, not 100% of ladies are into this.
No. A lady with money ana deny Mercedes Benz.
Okay.
Eh?
I ask a question.
Hey, ask me a question.
Why do you insist that ladies, ladies,
I insist because I have experience. I know ladies with money. Yes. Eh? Ladies with money, money is part of their life.
Yeah.
Exactly. Okay, like nowadays, marriage is an enterprise.
Yeah.
Let me tell you that. If you have no money, count yourself nothing. If you have money, you are handsome.
Yes, money is good.
Your pocket will make you to be more handsome. Is it true or false?
Yes, that was what I was saying.
Okay, and that's why money.
Money is good, but you can make your own money.
Okay. The effect of money in our life.
Yes.
We have a negative aspect and a positive aspect of money.
And positive. Yeah.
But mara nyingi money can mislead us. True or false?
True.
Majority ya watu money imewa mislead.
Yeah.
Kama hii mambo na sponye.
Yeah.
Unapata wasichana wengi siku hizi wako na sponye. Unakuta vijana hawa wadogo rika zao hawaonekani kama ni kitu, kwa sababu ukimletea nyenye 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 anakwambia no nonsense shit. Tunaweza fanya nini ili tuokoe kizazi hiki ya sponye? What can we do? What can we do?
The sponge thing.
Exactly. Kwa sababu sponye ina affect a boy child and a girl child. Msichana yuko pale tu kwa sababu ya pesa, lakini hapendi. Lakini kuna kijana mdogo, mvulana mdogo, hanapenda lakini hana pesa. Anaweza peana mapenzi lakini hana pesa. What if huyu msichana akivumilia apate mapenzi ya haki na wafanye kazi kwa bidii, wafike mahali ambapo watafanya nini? Watakuwa na pesa.
Yeah.
Inaweza kuwa vipi?
Inaweza kuwa poa.
Kwa hivyo unaweza advise wasichana wenzako wale wako na sponye vipi?
Oh, to my fellow ladies wenye wako na masponsor. Si ati wenye wako nayo. Yes, I know it's at times it's situation, but with the sponsor thing, the thing called sponsor, my advice inaweza kuwa we ladies, jijue, ujijue how you want your life to be.
Kwa hivyo ladies,
And believe in yourself that you personally can make your life be what you want.
God. Kwa hivyo all ladies, this is to all ladies.
This is to all ladies, warembo wote, wasipa wote, this is to you.
Kwa hivyo it's so shameful. Mzee ako na 60 years, anaendea dem ako na 19 years.
Kabisa.
They don't rhyme. Exactly.
With your 19 years, find something to do, believe in it, make money and be smart.
Yeah. And with the 60 years?
60 years. 60 years, tulia na familia.
No. With 60 years, tulia na familia yako.
Yeah.
Na kama unataka kuwa sponsor, kusponsor mtu, tafuta project, sponsor vijana wapate pesa ili life ifanye nini?
Sponsor project.
So shikilia papo hapo, ni MC Sura Mbaya na not Nerea.
Nerea.
Gio Girl, tukiwa ndani ya Momo TV tunakuletea makala yako ukipendacho cha Gumzo Mtaani. Stay tuned to Momo TV. Thank you.